Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Mfano Nabii Musa zama zake alipita kwenye familia moja. Hii familia ilikuwa haijawahi kupata mtoto, au shida yao ilikuwa mtoto, na kila mtu kila muda wakiomba mtoto hawapati. Siku hii Nabii Musa aliingia kwenye nyumba hii, tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Nabii Musa alipoingia kwenye nyumba hii, familia ikamkabidhi mzigo wao, wakamwambia, ewe Musa, unapokwenda kuongea na Mungu wako, nenda kamwambie nyumba yetu, familia yetu, mimi na mke wangu tuna shida ya mtoto, tuna miaka kadhaa ya ndoa yetu, lakini hatujapata mtoto. Na hapa watu wa hivyo wapo, wanahangaika kutafuta mtoto, wanatamani lakini hawana, wamekuja kulia na Mola wao hapa. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Nabii Musa kwa kuwa anaongea na Mungu, akauchukua mzigo wao, akasema nitakwenda kusema na Mungu na mtoto mtapata. Musa anaondoka, anakwenda kwa Mungu, anamwambia baada ya mambo yake yote, Musa anamwambia Mungu, ya Rabbi, na waja wako hawa ni mume na mke, wana miaka kadhaa kwenye ndoa yao, lakini shida yao ni mtoto. Ya Rabbi, wamelalamika, ya Rabbi, wana shida, ya Rabbi, wana dhiki, wanahitaji mtoto. Ya Allah, wape mtoto waja wako hawa. Sikiliza majibu ya Mungu kwa Musa. Kumbuka Musa ni mtume wa Mungu. Mungu anamwambia Musa, anamwambia Musa, nenda kawaambie hawa waja wangu hawatopata mtoto. Tuseme
La ilaha illallah.
haya ni majibu ya Mungu, anamwambia Musa aishe ujumbe kwamba wao wanataka mtoto. Mungu mwenyewe mwenye kutoa watoto, Mungu anasema hawapati mtoto.
Ya Allah.
Anafunga safari, anarejea kwa watu wake, anafika kwa watu wake akiwa mnyonge, anaingia kwenye ile nyumba Musa mnyonge. Wale waja wanashangaa, wanamwambia Musa, umeondoka hapa kwa furaha, umetupa matumaini kwamba jambo kubwa, mbona unarudi kinyonge? Musa anawaambia wale watu, anawaambia kwa masikitiko makubwa, nimekwenda kusema na Mungu, nimemweleza Mungu shida zenu, Mungu ameniambia kwa bahati mbaya sana nyinyi hamuwezi kupata mtoto.
Ya Allah.
Tuseme ndio unayapata wewe uliyekuwa na matumaini na ukamkabidhi matumaini yako kwenda kusema na Mungu, ana furaha, unajua kabisa akirejea atarejea na kile nilichomtuma, lakini anakupa majibu haya ya kukata tamaa. Hivi ndani ya moyo wako utajisikiaje? Ni maumivu makubwa mno. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa sababu wana imani na Mola, wanamshukuru Mungu, wanaagana na Mungu, wanakwenda zake. Lakini ikapita masiku mengi, ikapita miaka mingi, wale watu walishasahau na washaamini kwamba hawawezi kupata mtoto, washamshukuru Mola wao, wamejitulizia zao, wanakula maisha yao bila mtoto. Mmoja katika siku akapita mtu mmoja dhariri, masikini, sio mtume, sio nabii, sio walii, hana cheo chochote kwa Mungu. Ameingia kwenye nyumba ile. Huyu mtu alichoshwa na safari, kiu ya jua kali imemkata, akagonga mlango nyumba ile ile. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Alipogonga mlango, mama akafungua mlango. Alipofungua mlango akamwona mtu kachoka, mtu dhalili, mtu ana dalili zote za kuwa mchovu. Yule mtu anamwambia huyu mama, nimetoka safari ya mbali, nimechoshwa kwa safari na jua, kiu imenikamata. Nilipoona hii nyumba nikasema nije kugonga ili nipata msaada wa maji ili niendelee na safari yangu. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nyinyi kina mama, alhamdulillah, Mungu amewajalia makubwa sana nyie. Nyie ni zaidi ya madaktari, nyie ni zaidi ya madaktari. Mna uwezo wa kutambua tatizo la mtu kabla hata mwenyewe hajasema. Huyu mama alipomtazama huyu bwana akagundua kabisa huyu sio kiu tu, badala yake huyu pia ana njaa huyu. Haiwezekani kiu imfanye hivi tu, ana njaa huyu. Akamwambia pita ndani, akamwita mumewe, akamwambia tuna mgeni.
Wakamkaribisha mkeka, chakula walichojipanga kula wao, wakamkaribisha mgeni, alafu wao wakakaa pembeni. Mgeni akasema hapana, hata kama ni hivi basi tule pamoja. Wenyeji wakasema tumeshakula, mgeni wewe kula, hii ilikuwa kama riziki yako. Yule bwana akala. Baada ya kumaliza kula, ananawa, anawaambia wenyeji wake, nashukuru mmenipa maji na chakula, mmenifariji faraja kubwa. Sasa na nyinyi ombeni chochote kwa Mola wenu, mimi ni kuombeeni dua ili Mungu awape. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kumbuka mke na mume shida yao nini?
Mtoto,
Mke na mume shida yao nini?
mtoto,
Enda kwa Mungu, Mungu kajibu hawapati nini?
mtoto.
Wakaangaliana mtu na mkewe, kisha akamwambia bwana, wewe kama ushakula nenda, sisi hatuna shida yoyote hapa, nenda tu. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha.
Yule bwana akasema hapana, semeni chochote, mimi nitakuombeni kwa Mungu. Wale bado akasema hapana, sie hatuna shida, kwa sababu wanajua shida yao, Mungu ameshasema haiwezekani. Huyu nani hata aweze? Natoa kisa hiki ili we mjinga mjinga unaobeza kwamba Sheikh Sharifu yeye sio malaika wala yeye sio mtume, hawezi kufanya lolote. Na kupa hiki, sikiliza kwa makini, bwege mkubwa we. Akajibu yule bwana akamwambia semeni. Mke na mume wanaangalia nasema, Musa kaenda kwa Mungu na imeshindikana, tumwambie nini huyu? Mume anamuuliza mkewe, una jambo lingine lolote? Mke anasema sina. Mke anamuuliza mume, una lingine lolote? Mume anasema sina, zaidi ya mtoto hakuna jingine. Mtoto tumekufanyaje? Aende. Yule bwana anasema siondoki mpaka mseme. Sasa kwa hasira mke wa mume akasema basi bwana, kama ndo hivyo, sio shida yetu mtoto. Yule bwana akasema inshallah, akanyanyua mikono yake juu akamwomba Mungu, ya Rabbi, we Mola wangu, hujawahi kinywa chochote, waja wako hawa shida yao mtoto, wape mtoto. Anafuta mikono yake, anawaaga, anakwenda zake. Ina katika miezi miwili mitatu, mama anaanza kuona mabadiliko kwenye tumbo lake. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Vijana wanasema mama anatema mate kulia, anafukia kushoto, anamuita mumewe, anamwambia mbona hii hali sielewi. Wakaanza kujiuliza haya mambo yakoje. Musa akasema haiwezekani. Wakajiridhisha kwamba tayari mkewe ana mimba. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha.
Muda wa miezi 6 mimba ikatimia, mama akajifungua watoto wawili mapacha. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Alipojifungua mapacha, yule bwana akasema hapa singojei Musa aje, nitamtafuta mimi mpaka nimpate.
Ya Allah.
Akampata kweli Musa, akaja naye nyumbani. Alipokuja nyumbani akamwambia Musa, ingia ndani. Anaingia ndani, anamkuta mkewe, mtoto mmoja ananyonya ziwa la kushoto, mtoto mwingine ananyonya ziwa la kulia. Hapa akamwambia Musa, hivi wewe Musa, tulivyokutuma kapeleke shida yetu kwa Mungu, ulifika uliishia njiani? La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Musa anamwambia mimi nilifika. Anamwambia kama ulifika, mbona ulisema tupate mtoto na mke wangu ana mapacha? Musa akafedheheka, akahudhunika sana, akamwambia basi niacheni nirudi kwanza kwa Mungu, alafu nitaleta majibu. Anakwenda kwa Mungu, Musa analia, anambia Mungu, umenidhalilisha, umenifedhehesha, watu wangu hawana mimi tena, uliniambia hawapati mtoto, leo wana mapacha. Mungu akamwambia Musa, sikiliza, nilikwambia kweli hawapati na wasingepata, lakini huyo aliyekwenda kuwaombea dua ya mtoto huyo nina ahadi naye, mimi nina watu wangu kwenye dunia ambao hao wakitaka na mimi nafanya.
Ya Allah.
Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo yule aliyeomba dua yule nina ahadi naye kwamba sitomnyima chochote atakachotaka, chochote mimi nitafanya. Na ndio maana kwao nilisema hawapati, lakini baada ya kuomba yeye nimewapa, kwa sababu siwezi kuvunja ahadi yetu. Kwa hiyo Mungu ana watu wake. Kama ulienda kwa waganga wako imeshindikana, umeenda kwa mashehe wako imeshindikana, sio kwa Sheikh Sharifu. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tuseme tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hivyo nyie mnaobeza beza nyie, da inshallah muda huu nimlete kwenu Alhabib Dr. Sheikh Sharifu Firdausi ili aweze kupanda hapa na kusema na waja hawa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha Allahu akbar walillahil hamdu.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Allah, Sheikh karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah al-fardi samad ya Allah alladhi lam yalid wa lam yulad ya Allah wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya Allah. Wabad, wapenzi katika imani ya Kiislamu na wale wote ambao hawajajaliwa kuwa na Uislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhana na kuzihitajia sala na salamu zimwendee yeye pamoja na jamaa zake na hali zake na maswahaba zake na wale wote ambao mmekubali kutenga muda wenu mkaja pale ambapo hamuuzi wala hamnunui, mkaja kuyasikiza maneno ya Allah subhanahu wa subhana. Sala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Leo tuko katika siku nyingine tena, siku ya yaumul amisi, siku ambayo tunakwenda kulia na Allah subhanahu wa subhana, siku ambayo tunakwenda kumwambia Allah juu ya maradhi, mashaka ambayo hayo mashaka yako, hayo maradhi yako, hiyo shida yako, hiyo tabu yako ambayo shida imekufikisha pahala ambapo unajiuliza aina Allah, yuko wapi Allah?
Ya Allah.
Nataka nikusemeze maneno siku ya leo, sema amin.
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 Sema amin.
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 Sijasikia, sema amin.
Amin.
Sijasikia, sema amin.
Amin.
Wewe ambaye una shida, una maradhi, inawezekana juu ya shida yako ya maradhi uliyokuwa nayo inafikia pahala unajiuliza, hivi kweli Allah yupo? Hivi kweli Mungu yupo? Na kuambia maneno Allahu mawjud, Allahu la yamut, Allahu la yanam, Allahu hayyu la yamut abadan abadan.
Ya Allah. Ya Allah. Ya
Allah subhanahu wa subhana yupo, ila Allah subhanahu wa subhana sasa anakuhitajia wewe sasa uwe katika wale wenye kusubiria, na Allah subhanahu wa subhana anahitajia yeye Allah akuone wewe ukijishughulisha katika asbabi. Kila kitu kina asbabi, naye Allah anakutaka wewe kutafuta asbabi. Ndugu zangu, kuna watu wana mambo mazito, kuna watu wana shida, kuna watu wana mazito, kuna watu wana maradhi, kuna watu wana majini. Wana majini, majini ambayo hayo majini yametumwa, na wakati yanatumwa hayo majini yalifanywa kafara. Wakati wanatumwa hayo majini yalifanywa matabiko, hayo majini yalikwenda kununuliwa kwa pesa nyingi sana, hayo majini yalilipiwa papo, hayo majini yaliambiwa yale viapo, na viapo aliyokula hayo majini, majini waliokula viapo kwamba sisi katika maisha ya huyu hatutoyaacha mpaka pale atakapokufa. Na kuna watu wamerogwa, hayo marogo waliorogwa, na marogo yenyewe pia yamerogwa. Kuna marogo yanaitwa sikirul asadi. Unaposikia kwamba mtu amepigwa zongo jeusi, unaposikia mtu amepigwa marogo meusi, haya ni marogo ambayo Kiarabu tunasema ni uchawi wa sikiru dakhiru. Unaposikia tego au uchawi wa sikiru dakhiru, na kusemezea kwamba huu ni uchawi ambao uko ndani ya mwili, na uchawi huu namna unavyotegwa mtu, mtu hutegwa uchawi huu, wakati anategwa uchawi huu inawezekana akawekewa kwenye chakula chake au kinywaji anataka kunywa. Huu ni uchawi ambao wanga na wachawi huwa wanamtafuta paka mweusi. Baada ya kumtafuta paka mweusi, wanga na wachawi washirikina wanakamata mti ule, mtu unaitwa mfika maji. Inna lillahi na mtu yoyote aliyepigwa marogo meusi, wallahi utakuta mtu huyu ashakwenda sana kwa waganga na waganguzi, kila kitafuta tiba, kila kipewa dawa, maradhi yanatulia leo, kesho yanarudia.
Wa inna ilaihi raji'un.
Haya yapo hayapo? Sasa wanga wachawi au haya maradhi uliyokuwa nayo au hicho kifungo unachokitumikia, kifungo cha majini, wallahi wa billahi, kuna watu wana shida.
Allah.
Nataka nikwambie kuna watu wana shida. Ingia katika chaneli yangu ya YouTube ya Firdaus TV, andika mama aliyojifungua mimba ya miaka 2.5, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Huyu ni mama ambaye anatokea
katika ardhi ya Chatembo alikuja kwangu akasema, sheke, nimekwenda sana kwa waganga na waganguzi, hii nina mimba sheke, nimetupa mabilioni ya pesa. Mimba unayoiona sheke ina miaka zaidi ya miwili inaelekea mitatu na nusu. Anasema sheke, katika tumbo nahisi nina mimba, lakini nikienda hospitalini wananiambia nina uvimbe mkubwa sana wa kansa, inabidi wanipasue, lakini sheke, nimekuja kwako kutafuta msaada. Nikamwambia mama, nitakufanyia dua ndani ya mwezi mmoja. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nikamfanyia dua, kati namfanyia dua nikawa nampa maji ambayo yanaitwa maul ajab au maul ajab au maul fathul yasari, maji ya maajabu. Na maji hayo biaunillahi tabarak wa taala tunakwenda kuyatoa siku ya leo. Hayo maji inshallah tunakwenda kuyatoa, na watu inshallah watayanywa hapa hapa. Wale ambao wana maradhi, wale ambao wana vifungo nitawaamrisha inshallah, wale ambao hawajafunga waweze kunywa chupa nzima hapa hapa. Sema inshallah, sema inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Yule mama akaenda kujifungua mtoto wa kike, na yule mtoto akasema, mama, naomba umpe jina. Yule mtoto nikamwita Firdaus. Sallu ala nabi, sallu ala nabi, sallu ala nabi.
Allahumma salli Allahumma salli alayhi.
Tizama kwamba kikulacho kimo nguoni mwako. Mama baada ya kujifungua, ile siku ya kwanza amejifungua, inapigwa simu kutoka kwa ndugu wa mume wake. Yule mama mume wake amekufa, ameacha mimba ikiwa na umri wa mwaka mmoja, mume anakufa.
Ya Allah.
Ndugu wa mume aliposikia mke wa dada, mke wa kaka yake amejifungua, basi yule baba anasema, kajifungua vipi? Hali ya kuwa sisi tulikuwa tushamaliza kila kitu, ngoja nikanunue beseni na baadhi ya vifaa vya mtoto, wenda tukafanikiwa. Sema subhanallah, sema subhanallah.
Subhanallah. Subhanallah.
Yule mama wallahi tallahi anapigiwa simu, anarejea simu, nikamwambia mama, katika hayo maji kama bado unayo, agiza hapo hapo ulipolala, agiza mkaa uwekewe kwenye kibakuli. Baada ya kuletewa mkaa, chukua yale maji, hebu yasemeti ya nia yako, alafu umwagie ule. Wallahi yule baba alikwenda kununua beseni, wakati analeta na beseni, wakati analeta lile beseni na vifaa vya mtoto, alipata ajali ya kwenda kukatwa mguu wake. Hivi leo ninavyokuambia hana mguu. Na inshallah nataka nihakikishie kila anayekufanyia ubaya haumalizi mwezi huu wa sema amin.
Amin.
Sijasikia amina hizi, sijasikia, sema amin.
Amin. Amin.
Nihakikishe kila yule mshirikina aliyoyakamata maisha yako, kila aina ya mchawi aliyo yafanya maisha yako yawe ya shida, kila aina ya mchawi ambaye amekusababisha wewe unadharauliwa. Zamani kulikuwa kuna watu hapa wanakula milo mitatu milo minne, leo mlo mmoja unamshinda. Inna lillahi inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un. Wa inna ilaihi raji'un.
Hawa ni wango watayashika maisha yako. Hawa ni wachawi ambao hala kila siku ya Jumamosi katika uwanja huu kwenda dua ya Alal Badri, na dua hii inshallah haita kila aina ya mwanga, haitomwacha kila aina ya mchawi, haitomwacha kila aina baya, haitomwacha kila aina ya baka, haitomwacha kila aina ya mwizi, aina yote kwa uwezo wa la ilaha illa Allah. Maji ya dua, dua. Maji haya nitakwenda kukupa, sema inshallah.
Kisha
Mtaona maajabu yake, sema inshallah. Wallahi tukisema tuanze kuelezea fanya nini na nini, lakini maji haya nenda pale katika ardhi ya Mwembe Mtengu, njia ulizia pale shule ya Mkokozi pale primary ya mama aliyopata toka zaliwa, toka amepata utu uzima wake, amepata ada mara mbili. Hivi sasa yuko na umri wa miaka 35, hajawahi kupata ada yake isipokuwa mara mbili. Alikuja akala na shida hii, nikampatia maji haya zaidi ya 7. Alipokwenda kuyanywa, basi aliblidi vipande 9. Vipande hivyo 9 vikawa vinatikisika kama vile kuna konokono au kuna chula. Vipande vile mama akachukua panga akavikata, havikatiki. Akapiga simu, tunakwenda kuvikata na shoka. Wallahi wanatoka wadudu funza wanatembea.
Uchawi upo, uchawi upo, uchawi upo, uchawi upo.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Nilikuwa nimekaa pale nimemuona mtoto ana mvi, yani mtoto ana mvi. Mama, hebu mlete mtoto wako.
Ya Allah.
Malela shika, mtoto mdogo ana mvi kama mzee wa miaka 70.
Ya Allah.
Hilo kama halitoshi, leo unaambiwa njoo katika dua. Kuna mama nilimuona anapita, alienda hivi. Kuna mama mmoja nilimuona ana mimba, kaka wapi? Kaka au kapita mazima. Kuna mama alikuwa na mimba pale, ningelikwambia ile naogopa usije ukazimia. Wewe angalia, kama halitoshi, andika YouTube mtoto alilishwa kule YouTube. Kuna mtoto ana umri wa miaka 8 ameletwa kituoni kwangu, tumbo lake akisimama hapa jukwani linaning'inia mpaka pale chini. Wallahi wa billah, watu wana mazito, watu wana mazito. Sasa tunataka wale ambao wako serious, na Jumamosi huenda likawa ndio mwisho wa kongamano hili, ili baada ya hapo utakuja kutusikia sehemu nyingine. Tukuachieni Malela yenu muendelee kuburuzwa. Na nataka nikwambie hapa Malela vitu tulivyovitoa na bado sijamaliza kutoa, wao wamekasirika, wanasema huyo shehe wenu sataondoka, yani tutawaburuza zaidi tulivyokuwa tumewaburuza.
Ya Allah.
Sasa wewe ambao hujashiriki dua ya Albadiri, mlete mama yangu. Huyu mtoto wako umemzaa hivi? Hebu mpatie meki. Unaitwa nani? Kabila gani? Mzaramo. Asante. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Huyu mwanao anaitwa nani?
Anaitwa Omari.
Anaitwa Omari. Unajua kwamba huyu mwanao ashafanywa msukuli? Huyu mwanao ana uwezo wa kula udongo. Anakulaga udongo.
Kweli kweli.
Uongo kweli? Yaani ukimwacha na meza. Allahu Akbar. Hii hali ilimpata akiwa na umri gani?
Yaani huyo alizaliwa kama zeluzelu, kila anapokuwa ndo anabadilika kuwa hivi.
Mtoto. Hiyo sura yenyewe sasa akikutizama. Usicheke mama yangu. Chizi anachekesha akiwa atoki kwenye familia yake. Mama, umejiandaa kuchukua maji? Umejiandaa kuchukua maji?
Eh, moja.
Mangapi? Moja. Waambie Sheikh amesema unipe maji matatu.
Inshallah.
Aenda, alafu nitakuelekeza namna ya kutumia. Huyo mtoto atarudi kwenye hali yake na nywele zitabadilika. Nenda. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sasa naomba nisiseme sana. Leo nimefunga, inabidi niwahi mapema nikafuturu. Sema inshallah.
Inshallah.
Tena inshallah. Watu hapa Malela wallahi bado wengi, 30% au 40% bado hamjawasili sina hiki tunachokifanya hapa. Sema la ilaha illallah.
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 Sasa watu hapa leo inshallah na wagapa maji, na wagaia maji yangu ya maajabu. Maji haya nataka wale wenye shida, tutatiania, tutakunywa chupa nzima hapa. Maji haya nenda ukayakoge, lakini usiyakoge chooni. Maji haya kwa maradhi ya aina yoyote, hata kama ni mjamzito, hata kama ni mtoto mchanga, kayanywe maji haya. Kama una mtoto hawezi kutembea, kama una maumivu ya kiuno, kama una maumivu ya mgongo, kama upati periodi zako, kama una maradhi ya chango, kama una maradhi ya kansa, kama una maradhi ya pumu, kama una maradhi ya kipanda uso, unahisi vitu vinatembea tembea, unahisi kuna vitu umelishwa, ukihitaji kutapika kinakataa kutoka, nenda. Una matatizo ya macho, yapake macho yako. Una matatizo ya masikio, yapake masikio yako kandani. Na maji haya kabla hujaenda kazini, yanawe maji haya. Maji haya kabla hujaenda kusema na mtu, chukua maji haya yasukutue, alafu ukaseme na mtu wa aina yoyote, atakusikiliza kwa idhini ya la ilaha illallah, kwa idhini ya la ilaha illallah. Maji haya ndiyo maji ambayo yanaweza ukaondoa gundu, ukaondoa zongo ulilopigwa. Maji haya utakapofika nyumbani kwako, chukua maji haya, changanya na maji mengine ya kukoga, nenda chumbani kwako ukakoge, nenda katika sebule yako ukakoge, yale maradhi ya aina yote yataisha. Wewe una biashara yako, kayamwage mwage maji haya. Una biashara yako, kama mwage maji haya, kwa idhini ya Allah utashuhudia namna Mwenyezi Mungu atakavyokwenda kubadilisha hali yako. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Na haya maji kuna watu wanasema ni yatoe kesho. Jamani, nakuulizeni, haya maji ni yatoe leo au ni yatoe kesho? Leo, kesho. Wanaosema leo mkono juu tuonane. Shusha. Wanaosema kesho takuwa umevurugwa wewe. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sheikh Mkumba, leo sihitaji ni swali hapa. Hivyo. Sema la ilaha illallah. Usisheke katika maskini kamtafute maskini na yako. Na mwezi waliokuwa ndoa waume zenu wasiongeze mke wa pili. Ndogo, chukua hiyo. Chukua hiyo.
Hapo sasa, hapo chacha.
Nyumba ndogo, wengi ni wachawi. Wangapi wanaungana na mimi? Shusha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyumba ndogo, bibi mdogo, wengi ni wachawi. Tena siwezi kusema kwamba wote, asilimia ya nyumba ndogo wachawi. Na baba waliokuwa na mke mmoja wabaki na mke mmoja, na waombee wakina baba waliokuwa mmoja wabaki na mke mmoja. Kina baba wanajua kuoa, kutunza hajui. Uongo kweli? Wanakaa vijiweni, unakaa na mke mmoja kama mama yako mzazi. Mwanamke mmoja toshi. Unakuta jitu linafanya kazi ya bodaboda, mlo mmoja unapata kwa shida, halafu naenda kuoa mke wa pili. Kama unatafuta kurogana, unatafuta nini? Utakufa wewe bi mdogo, ulivamie ndoa za watu, utakufa siku ambazo sio zako. Mungu kasema wake wanne, kama kasema wanne, kuna sheria za ukeweza. Usije ukaponzwa bi mdogo, utakufa wewe. Tafuta mme wako, usiparamie waume wa watu. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sheikh Mkumba, hujawaambia dada mmoja kwenye bahasha ameandikaje watu wanasoma ile barua imeanzaje?
Naam. Na ile shekhe nitasema baadaye, shemaliza kwanza.
Hebu niambie.
Alisema tu shida yake kubwa, haumwi kichwa wala kiuno. Shida yake anataka kuolewa na Shekhe Sharifu.
Na mimi sasa nakupeni habari kwa taarifa yenu, mimi sioi mpaka nitimize miaka 70.
Ya Allah.
Mtanisubiri inshallah. Mwenyezi Mungu kwa baraka zako na utukufu wako. Kila mmoja afungue maji yake. Naomba maji mawili kwenye gari kama hapa. Naomba maji mawili. Naomba maji mawili.
Maji mawili kwenye gari yaje haraka.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, kwa baraka ya magharibi hii.
Fungua maji yako.
Ya Rabbi, kwa baraka ya funga niliyofunga siku ya leo. Ya Rabbi, kwa baraka na utukufu wa salatu ala nabi. Hawa wote hawajaolewa. Hawa wote hawajaolewa. Hawa wote hawajaolewa. Hebu nyosheni mkono wenu. Nyinyi ambao hamjaolewa nyosheni mkono. Nyosha mkono wa kulia. Hawa wote hawajaolewa wanahitaji ndoa. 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 Mwenyezi Mungu nakuomba wajalie ndoa. Mwenyezi Mungu waliwaahidi ndoa wakawaoe kabla ya wiki moja. Hawa wakina baba ukawajalie wanawake wema waliosoma dini, waliohofu na Allah, ambao wataishi nao kwa huruma na kwa upendo. Ya Rabbi, kama kuna mtu ameshikiliwa na majini mahaba, Rabbi nifungulie maji hayo. Rabbi, kama kuna mtu ameshikiliwa na majini mahaba, basi hayo majini yamwachie na fungua ikawe nuru na ikawe baraka kwake ya Rabbul Alamin, na wafungulia. Ya Rabbi, nakuomba wajalie ndoa. Rabbi, nakuomba wajalie ndoa. Ewe chini achia maisha yake. Ewe chini nakuomba achia maisha yake kapate ndoa. Naomba sasa wale ambao hawajafunga kunywa nusu chupa nzima hapa.
Kwa wasiofunga kunywa nusu chupa.
Ambao hawajaolewa nyewe wengine subirini. Kama una chupa mbili unaweza kunywa hata moja nzima hapa hapa. Achama nataka nikutibu hapa hapa. Hiyo jini mahaba wako aondoke. Haya, nenda ukakaa.
Kila mmoja aseme bismillah rahmani rahim, bismillah alladhi la dhurru ma asmihi shay'un.
Bismillah Rahman Rahim. Bismillah Rahman la yadur ma'asmi shay'un.
Sogeza maji mdomoni, sogeza maji mdomoni, sogeza maji mdomoni. Fungua maji baki wazi. Sogeza maji mdomoni. Sogeza maji mdomoni. Tunataka tuondoke.
Weka maji karibu na mdomo wako.
Dereva wa gari naondoka mapema leo. Sogeza maji mdomoni. Sema ya Allah, kwa baraka zako na utukufu wako umejalia maji kuwa hai kupitia maji haya.
Ya Allah, kwa baraka zako na utukufu wako umenijalia maji kuwa hai kupitia maji haya.
Kama nimerogwa, kama nimelishwa, kama kuna matego, na kunywa maji haya, mashetani yote yaniache, uchawi wote uniache, kansa ya kichawi, typhoid ya kichawi, ganzi ya kichawi, malaria ya kichawi, uchawi ya kichawi, maumivu ya kichawi, ya mgongo, ya kipanda uso, vitu vinavyotembea kwenye mwili, wasiwasi, wasiwasi unaonitesa, mapigo ya moyo.
Kama nimerogwa, kama nimelishwa, kama kuna matego, na kunywa maji haya, mashetani yote yaniache, uchawi wote uniache, kansa ya kichawi, koma ya kichawi, ganzi ya kichawi, malaria ya kichawi, usia ya kichawi, maumivu ya kichawi, ya mgongo, kipanda uso, vitu vinavyotembea kwenye mwili, wasiwasi, wasiwasi unaonitesa, mapigo ya moyo.
Ya Allah, kama nimepigwa gundo, kama nimepigwa zongo la kichawi, liniache.
Ya Allah, kama nimepigwa gundu, kama nimepigwa zongo la kichawi, liniache.
Ya Rabbi, kunywa maji haya, chupa moja hii hapa hapa uwanjani.
Ya Rabbi, na kunywa maji haya chupa moja hii hapa hapa uwanjani.
Mwenyezi Mungu nakuomba unifungue.
Mwenyezi Mungu nakuomba unifungue.
Puliza maji yako mara saba.
Puliza
Naomba kunywa chupa moja hapa
kwa wote wao tu. Sheikh, kwa wote wao wakolewa.
kwa wote.
Wengine wamefunga.
Time ya kufuturu tayari, jua lishazama, muda tayari.
Waliofunga wasubiri. Tayari muda. Inshallah wote chupa moja nzima.
Kunywa chupa nzima. Na kuambia hayo kwa usichekecheke mama. Kuna watu wana majini katika majumba yao. Ukifika jini wako anaijampia hiyo dawa haitibu. Kunywa chupa nzima, nina shida ya chupa yako hiyo. Achama ipige yote hapa. Ipige chupa. Kunywa mama, nataka nifanye dua. Chupa nzima imalize. Hata kuchekacheka, uone namna majini watakavyokufa. Nyie sasa hapa naomba mkae. Naomba mikono yako miwili kamata tumbo, nifunge dua. Kunywa chupa nzima, alafu kamata tumbo lako.
Kunywa chupa nzima.
Hiyo chupa kesho ujaze maji uje nayo, usitupe. Hiyo chupa kesho ujaze maji uje nayo.
Hata waliofunga kunywa, muda kufungua umefika.
Kaeni hapo hapo, msiondoke. Kaeni hapo hapo, kaeni hapo hapo. Hapo hapo kaeni. Baba zangu kaeni hapo hapo. Kaeni, kashikeni matumbo.
Shika tumbo lako.
Kunywa mama, usisikilizia chama chama, toa chupa nzima kunywa. Usinywe kimapozi. Nyinyi hamjachoka.
Shika tumbo lako.
Yaani muhadhara huu kama ulikuwa unajua tuna wiki, hatuna wiki nzima. Huenda kesho ikawa ni mwisho, na kesho ni siku ya kuchoma matatizo. Chukua karatasi, andika matatizo yako yanayokusumbua, njoo nayo hapa. Utayasoma, tunayatia moto hapo, moto wa maajabu na uwasha kesho. Kama hujachukua kadi, unachukua mafuta, imeisha hiyo.
Inshallah.
Vijana wanasema kamata tumbo lako, sema Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu.
Kamata na mikono miwili kabisa, maneno hayo yaseme kwa uchungu. Mwenyezi Mungu, naomba wakina mama wote waliosimama wakae, isipokuwa mchawi.
Ee Mwenyezi Mungu,
Hebu shika tumbo lako, sema Mwenyezi Mungu, katika tumbo langu hili hali yangu haikuwa hivi, maisha yangu hayakuwa haya, afya yangu haikuwa hii.
Ee Mwenyezi Mungu, katika tumbo langu hili hali yangu haikuwa hivi, maisha yangu hayakuwa haya, afya yangu haikuwa hii.
Ya Rabbi, nimekunywa maji na kuomba ikawe sababu uchawi wote kuondoka, uchawi wote kuondoka.
Ya Rabbi, nimekunywa maji na kuomba ikawe sababu uchawi wote kuondoka, uchawi wote kuondoka.
Ya Rabbi, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Rahim.
Ya Rabbi, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Rahim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Huku umekamata tumbo lako, itikia amin. Huku umefumba macho na unaitikia amin, katika ile majini ya kuache. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sauti ziko chini sana. Kamata tumbo, nataka nichomoe hayo maji. Mama, kamata na mikono miwili, kamata na mikono miwili. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Kama wale ambao wana shida ya kizazi, nyosheni mkono. Ambao hawapati mimba, mimba na kamata zinaharibika. Kunywa chupa nyingine. Kunywa chupa nyingine. Kama una shida ya mtoto ongeza chupa ya pili. Kama nifanye vipande vya soto. Kunywa nzima. Alafu tutaangalia kama hujapata mtoto. Upate ada yako, nataka nikufungue. Una maji nenda kwenye gari, kama yapo utapewa. Acha basi. Haya maji ukija ofisini kwangu njoo na shilingi 40,000 nitakuuzia. Kama tumbo lako na mikono miwili. Itikia amin.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن يا الله يا رحيم الرحمة يا الله يا حافظ يا الله يا الله يا قرآن يا الله يا حنان يا الله يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا. أعوذ بالله من همزه ونفسه، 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 أعوذ بالله من همزه ونفسه. اللهم أنت الشافي، إنك بالباس أنت الشافي، لا شفاء إلا من شفاؤك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا نور يا الله يا صمد يا الله يا قدير يا الله يا جبار يا الله يا جبار يا جبار يا جبار يا جبار يا الله يا جبار يا الله يا جبارك يا الله يا رحيم الرحماء يا حفيظ يا الله يا جليل يا الله يا مجيب يا الله يا ديان يا الله يا سميع يا الله يا رقيب يا الله. تبت يدا أبي لهب وتب، تبت يدا أبي لهب وتب، وتب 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 سبيا تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد حبل من مسد حبل الشيطان حبل الشيطان حبل جن سيمبا حبل جن مآبا حبل جن كيبونغا حبل جن تشكتوكا حبل الشيطان حبل الشيطان حبل الشيطان حبل الشيطان حبل الشيطان. يا رقيب يا الله يا رقيب يا الله يا رقيب يا الله يا سميع يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز ya Allah ya Jabbar ya Allah. Kamata maji yako hayo, naomba chukua maji kidogo, sema e Mwenyezi Mungu, na unawa uso wangu huu, nafuta gundu lote, nionekane mpya, nionekane mpya, nionekane mpya.
Ee Mwenyezi Mungu, na unao uso wangu huu, nafuta nionekane mpya, nionekane mpya, nionekane mpya, nafuta uchawi huu, na nayanawa maji milango ya.
Nafuta uchawi huu, nafuta tego hili, nione mpya. Nikisimama kwenye biashara niweze kuonekana.
Nikisema biashara iweze kuonekana.
Nawa kwa manuizo taratibu. Mwenyezi Mungu nakuomba nionekane.
Mwenyezi Mungu nakuomba nionekane.
Huyu jini achomeke, jini achomeke, jini achomeke, jini achomeke.
Huo jini achomoke, jini achomeke, achomeke, jini achomeke.
Sema ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, tajabarta, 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 bil jabaro, bil jabaro, tajabarta, ya Jabaro, tajabarta, bil jabaro, tajabarta.
Ya Jabbar, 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 ya Jabbar.
Fumba macho yako, fumba macho yako, fumba macho yako, kamata tumbo lako. Hata kuangalia unapandisha. Fumba macho yako, kamata tumbo lako. Wewe bibi, wewe usifunge macho. Funga macho wewe. Dada, fumba macho hata uchekacheka. Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu anawanuizia waja wako wote, kila aliyokunywa maji kwa baraka ya magharibi hii na kwa baraka ya Alhamisi, kila aliyofungwa kifungo cha majini wote. Enye majini tayari mmekunywa moto, mlijua mtapewa kitu gani mnywe, mlijua mtapewa anjali au sharubati au marashirosi, mlijua kwamba nyie mtapewa sukari mlembe. Enye majini, kwa baraka ya magharibi hii naomba mwachie maisha, kwa baraka ya adhana hii ninayoiadhini hapa, kwa baraka ya adhana ninayoiadhini hapa, majini wote waungue, waliorusha uchawi watapike, waliorusha uchawi watapike, waliorusha uchawi watapike, waliorusha uchawi watapike. Salamu alayka ya Habiballah, salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Khudamul Alfi, salamu alayka ya Jibril, salamu alayka ya Mikail, salamu alayka ya Jibril, salamu alayka ya Hayya Hayya Ruhani, salamu alayka ya Hayya Hayya Ruhani. Salamu, salamu, salamu hii enyi majini wa kichawi, salamu hii enyi majini wa kishetani, enyi majini wa kiganga, enyi majini wa kula damu, enyi majini wa kufarakanisha, enyi majini jabara, enyi majini chiketo, enyi majini nyoka, ya jabara moto kwenu, ya jabara moto kwenu, ya jabara moto kwenu. Simama, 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 simama jini, simama, nataka usimame,
Simama jini mahaba. Najua kwamba huyu ni mke wako na hawezi kuolewa, umetuma ufunge asiolewe. Jini mahaba, simama, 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 simama. Ewe jini chiketo, simama. Ewe jini ulioagiza damu, simama. Ewe jini paka, simama. Ewe jini maoka, simama. Ewe jini nyoka, simama. Ya Rabbi, nakuomba uchawi, Rabbi, nakuomba uchawi uunguze. Rabbi, nakuomba unguza uchawi. Rabbi, nakuomba unguza uchawi. Rabbi, nakuomba unguza uchawi. Rabbi, nakuomba unguza uchawi. Rabbi, nakuomba uchawi. Rabbi, nakuomba unguza uchawi. Rabbi, nakuomba unguza uchawi. Rabbi, nakuomba unguza uchawi. Rabbi, nakuomba shika tumbo lako, shika tumbo. Rabbi, nakuomba ile uchawi tumboni. Amekunywa maji haya, amekunywa maji haya. Rabbi, nakuomba uchawi utoke. Rabbi, wale aliyofungwa, aliyokuwa na ganzi, aliyokuwa na UTI, aliyokuwa na pumu, aliyokuwa na malaria, malaria ya tumbo, yote yaondoke, yote yaondoke. Ondoka, ondoka, ondoka. Ya Rahimu ya Allah, ya Rahimu ya Allah, ya Rahimu ya Allah, ya Rahimu ya Allah. Inshallah. Naomba panguza tumbo lako mara tatu. Inshallah, simama. Simama, simama. Simama, simama, simama. Simama, simama, simama. Yule baba amechukua jini mshukule. Yule baba itikie amin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa adhaban daini wa adhabal qabri wa adhabal faqri wa adhabal qiyama. Ya Rabbi, wanusuru waja wako kupitia maji hayo waliokunywa. Rabbi, nakuomba baadhi waondoke. Rabbi, nakuomba wakamatwa na majini na mashetani. Ya Allah, ya Allah, kupitia maji haya nakuomba watu wafunguliwe. Ya Allah, nawaambia watu wote wasiokuwa na ndoa wapate ndoa. Ya Rabbi, jalie nchi Tanzania, ijalie amani, rais wetu, wabunge wote, maaskari wote, mawaziri wote. La haula wala quwwata illa billah. Tia nia yako, inamsikichwa, tia nia, tia nia. Inamsikichwa. Sheikh Mkumba uko wapi? Naomba uje hapo tuwe matangazo, watu waondoke tukafuturu.
Tia nia, tia nia. Tia nia, tia nia, tia nia, tia nia.
Tia nia, dakika chache usikilize matangazo.
Tia nia, tia nia, tia nia, tia nia, tia nia, tia nia.
Tukihitaji kubaki.
Tia nia.
Na mtazamaji, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na huu muda wa sasa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa anaondoka eneo hili la Malela hapa. Leo ni siku ya Alhamis na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri leo amefunga na kongamano hili linaisha mapema kidogo kwa ajili ya kuwahi kwenda kufuturu.
Inshallah magharibi imeshaingia. Maelekezo kwa haraka kabla mjenda kuswali, kama shekhe alivyosema, kesho tunakuja na nini?
Ndio muda ambao sasa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ameingia kwenye gari kama hivyo ambavyo unaona.
Kesho na nini? Kuna mama ana mtoto mdogo yuko hapa.
Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Karatasi, andika matatizo yako 25, unakuja nayo hapa.
Ni muda ambao Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa anaondoka.
Andika matatizo 25 kwenye karatasi yako, uje nayo hapa.
Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kama hivyo ambavyo unaona kamati ya ulinzi wakiwa wanaondoka naye mbio kweli kweli kuelekea katika eneo lile la kwenda kupumzika.
Hiyo chupa ya kunywa maji utamaliza hapa. Kesho ujaze maji, njoo nayo.
Niseme tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini muda mrefu hapa nilikuwa na mwenzangu hapa Director Vasha, kwa namna moja ama nyingine akiwa na majukumu yake kadha wa kadha.
Wale ambao hawakurejesha bahasha jana, naomba waniletee hapa. Wale ambao jana hawakurejesha bahasha, naomba wazilete hapa.
Vasha, tuko pamoja tena hapa, tuko pamoja hapa ambapo tumeona kongamano hili ikiwa leo ni siku yake ya 7 leo kongamano hili.
Mama mwenye mtoto huyu aje achukue, aje amchukue mwanawe hapa. Mama mwenye mtoto aje hapa, mtoto Joni,
Labda kwa upande wako mwitikio unaonaje kwanza watu ambao wanakuja kwenye kongamano hili?
Kwanza niseme alhamdulillahi rabbil alamin.
Mama Joni njoo, Mama Joni njoo.
Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana wa watu ambao wanahudhuria hapa katika mkutano huu mkubwa kabisa hapa Malela.
Wale waliokuwa hawajarejesha bahasha jana waje hapa, twende tukaswali magharibi inshallah.
Wallahi, kitu ambacho nafarijika kuona kwamba baadhi ya watu wanakwenda kufanikiwa, na kila siku tumesikia ushuhuda, tunasikia maushuhuda mbalimbali ambayo leo watu wengi wameyatoa kwamba kuhusiana na majambo haya ambayo yanaendelea hapa Malela.
Kesho mapema hapa, njoo na karatasi unaoandika majina yako, matatizo yako 25.
Wengi walifungwa vizazi, wengi walifungwa katika sehemu tofauti tofauti za biashara, wengine walifungwa sehemu ambazo kwamba hawawezi kufanya kitu chochote.
Kadi ya dua, mafuta yako pale, chukua kadi, chukua mafuta, twende tukasali magharibi inshallah. Naomba bahasha, waliokuja na bahasha hawajarejesha wazilete hapa.
Msaada mkubwa walitegemea wapi? Basi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia Daktari Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri, kwa uwezo ambao amekaribiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameweza kumbariki na kuweza kusema kwamba wakati huu ndio wakati wa kuweza kuwaombea dua waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na mashehe wengine naomba mshughulike na watu walioanguka hapa chini, ili nao ndio wakapate kuwahi kusali magharibi inshallah.
Kwa hiyo umma huu wa Malela unatufundisha kwamba watu wanaenda kufanikiwa na watu wana uitiko mkubwa sana chini ya Daktari Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri, chini ya usimamizi wa kituo bora kabisa cha Firdausi Dua Center.
Wale ambao mashehe, naomba mje mdili na watu wa chini hapa wakasali magharibi. Bahasha naomba zilete hapa inshallah.
Kwa umma huu ambao unamiminika hapa Malela, basi tuna imani kwamba kila mmoja anakwenda kufanikiwa biiznillahi al-Karim.
Kadi wanahitaji waje wachukue kadi, mafuta, kadi kama wanahitaji kadi pia zinapatikana.
Naam.
Vasha, leo kuna tukio moja ambalo hata mimi mwenyewe sikuwa nimelitegemea sana. Kuna wakazi wawili tumeona wamefunga safari, wametoka Kilwa, wamekuja hapa. Labda kwa upande wako hili unaliona Director Vasha?
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba ni jambo zuri ama ni jambo bora kabisa, kwa sababu kuna hadithi inasema Patikana Qur'ani hata kama ikiwa Maka au China, basi hiyo ifuatwe. Kwa hiyo hii ni neema ambayo kwamba kila mmoja anatamani sasa kumfikia Daktari Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri. Wakazi hawa wa Kilwa ambao wametoka Kilwa kumfikia tu daktari kwa sababu tu ya kuweza kuyaona yale mazuri, lakini pia kupata unafuhu ama kupona maradhi ambayo waliokuwa nayo. Hili inatupa ishara kwamba Daktari Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri basi anahitajika kila sehemu, lakini pia kila sehemu basi kuna maradhi, wanasema likulli dai dawau, kila maradhi yana dawa yake.
Sheikh Sharif Firdaus.
Kila kitu, mwili wangu mzuri, nimekunywa maji leo, sijajua matokeo kesho itakuwaje, lakini si jambo, nashukuru.
Neno lako ungependa kumwambia Sheikh Sharif, labda ungependa kumwambia neno gani?
Namshukuru kwa Mwenyezi Mungu, aendelee na baraka na kazi zake, abarikiwe kwa binadamu wote, atufungue kwa kila kitu, tuende sawa.
Nikushukuru sana. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kama hivi ambavyo unaona watu ni wengi, kila mmoja kwa namna yake ama nyingine. Mamangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hapa unaongea na Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Jina lako na umetokea wapi mama yangu?
Naitwa Zulfa Harifa, nimetokea Malela, mtaa kwa Mapande.
Uko hapa kwenye kongamano toka siku ya kwanza ama labda umeingilia katikati kwenye ile kongamano?
Amna, nimeanza toka siku ya Ijumaa yenyewe, siku aloanza.
Siku ya kwanza ambayo tumeanza toka Ijumaa mpaka leo takriban siku 7 hizi zimeshakatika. Umenufaikaje na kongamano hili la huruma Mwenyezi Mungu?
Ndio kwanza ninaanza kuchukua hivyo vitu vyake vingine ambavyo alivyovigawa. Kwa sababu hivyo vingine alivyovitoa mara kwanza sikufanikiwa kuvitoa.
Siku ya kwanza kabisa alisema mje na maji yenu, ulikuja nayo? Na maji yale muda aliosema Sharifu kwamba angalieni maji huku anayafanyia dua. Nini kilikutokea kwenye maji yale? Aidha pale pale ama nyumbani baada ya kulala?
Kwa bahati nzuri sikuona chochote.
Neno lako ungependa kumwambia Sheikh Sharifu neno gani?
Namshukuru na maombi yake anayoyaomba, naomba nifanikiwe na mimi nipate mume niolewe.
Amshukuru yeye Sheikh Sharifu na maombi yake anayoomba, anaomba huyu dada apate mume na yeye aweze kuolewa. Salamu alaikum mama yangu.
Alaikum salam.
Mamangu, jina lako na umetokea wapi?
Naitwa Kidaa Saidi, nimetokea Malela.
Umenufaikaje na kongamano hili la Sheikh Sharifu hapa Malela?
Mimi nashukuru nimenufaika, yani nilikuwa naota ndoto za ajabu ajabu, lakini nashukuru Mungu sasa hivi sioni. Na wala mwili nilikuwa nikilala hata mwingine najikuta nimechoka unaniuma, lakini sasa hivi nashukuru Mungu mwili hauniumi. Namuombea Sharifu aendelee na zidua na ampe maisha marefu, atusaidie watu wanyonge kama sisi.
Nikushukuru. Huyu ni mama yangu akiwa ametoka kuongea nami muda huu ambao sasa kila mmoja kwa namna yake ama nyingine akiwa anaondoka sasa kutafuta sehemu lau labda ya kwenda kupumzika, watu wakiwa ni wengi, kila mmoja akiwa ana namna yake iliyomleta hapa. Namuona mzee wangu yuko hapa, chupa yake tupu, kisha maliza fatu jasadi yake alokuwa ana. Labda babangu, jina lako?
Mimi kwa jina naitwa Mzee Isa.
Mzee Isa, toka siku ya Ijumaa uko hapa ama umeanzia hapa katikati?
Nimeanzia hapa katikati.
Na ndio.
Nimeanzia jana tuseme. Ndiyo.
Na leo umefika hapa mara tu baada ya kuwa umepata taarifa za Sheikh Sharifu, na leo umebahatika kuchukua maji yako. Labda mwili wako binafsi, kitu gani unaona kilikuwa kinakusumbua mpaka umekuja kwenye kongamano hili?
Kwa kweli mimi zaidi hapa ni mke wangu ndo mwenye matatizo.
Ndio.
Mke wangu mwenyewe huyo hapo, au anayekuja huyu ndo mwenye matatizo.
Sawa.
Yaani yeye ndo niliyemleta hapa.
Wewe maji hukupata?
Maji sijapata.
Mbona naona una chupa tupu ya Fatu Jasadi?
Chupa amekunywa huyu mama.
Yeye ndo amekunywa. Basi ngoja nifanye naye.
Yeye ndo amekunywa.
Bi mkubwa, salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Habari za majukumu, habari za unapotoka.
Salama kabisa.
Jina lako?
Jina langu ninaitwa Maimuna Juma Kihio.
Bi Maimuna, umekuja kwenye hili kongamano. Mzee amesema yeye amekuja jana. Na wewe umekuja jana ama ulimtangulia kabla yako wewe?
Mimi nilikuja juzi, jana nikaja na leo na siku ya tatu.
Matatizo ni mengi, sio lazima yote kuyataja.
Ndiyo.
Lakini leo mara tu baada ya kupata maji ya Fatu Jasad, ama juzi kwenye dua ya juzi, dua ya jana na dua ya leo, hali yako unaionaje hizi siku tatu?
Yaani leo nilivyokunywa haya maji, kiwastani nilishikwa sehemu siku zote, yani hizi siku mbili tatu, kiuno, mgongo vilikuwa vinanisumbua.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini nilivyokunywa maji nikakuta kuna vitu vinashuka mpaka kwenye nyayo za miguu.
Yaani kama kinajivua.
Kama kimejivua mpaka kwenye nyayo za miguu. Kwa kweli nasema alhamdulillah rabbil alamin, alafu mwili wangu umekuwa mwepesi. Yani mpaka sasa ninavyosema si kwamba naongea unafiki wala nini. Yani hivyo mwili wangu ninausikia wepesi.
Mumeo yuko nyuma yako hapo. Nani kamshawishi mwenzie aje kwenye kongamano?
Sisi sote ni wageni tumekuja hapa, tuna kama siku ya tano kama takribani.
Lakini matangazo mmeyasikia mkaona na nyinyi mjumuike.
Matangazo tumeyasikia, Na tukajumuika.
Ndiyo.
Tuyasikilize. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amzidishie sana kijana yetu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na Firdaus TV inakupa nafasi ya kumwambia yeye Sheikh Sharifu binafsi kutoka moyoni, ungependa umwambie neno gani Sheikh Sharifu wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe kama mimi, kwa sababu mimi nami pia Mwenyezi Mungu kanishushia uwezo mkubwa sana, lakini napigwa vita sana na ndugu zetu wachawi. Uwezo wangu mimi hausifiki popote, kwa sababu Mwenyezi Mungu kweli kanishushia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisemi dhambi. Na kila mwezi mtukufu wa Ramadhani takribani kuanzia mwaka 2020, yani Mwenyezi Mungu kanishushia sana, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu binadamu useme ukweli, lakini sinuliwi wala sina msaada kuweza kunisaidia kuniinua, yani mtu yoyote, lakini Mwenyezi Mungu kanishushia miti, ninashushiwa na maraika kwamba miti hii utatibu watu wenye magonjwa sugu, na atibu sukari watu wanapona, wanaume wanaosumbuliwa na matezi dume wanapona. Kwa hiyo hata ujio wangu nilivyo mvyosikia Sharifu anaongea haya maneno ya uchawi na mateso mimi ninayopitia, nina mwaka wa 4.
Unayapata. Mashaallah.
Yani mimi nina mwaka wa 4 unavyoniona. Ninavutana na wachawi na kupigana na wachawi. Yani shughuli zangu zile nilizoshushiwa siendi, wanazirudisha nyuma.
Wanazirudisha nyuma.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kanishushia, na mpaka mwaka huu mwezi mtukufu wa Ramadhani nikashushiwa kitu kikubwa sana. Angalau kama watu, yani Waislamu wenzangu wakaungana na mimi, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Hii ni kauli ambayo mama mwenyewe ameizungumza kwa ushuhuda wake, kama hivi ambavyo umeweza kumsikia yeye mwenyewe akitoa kauli yake. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, mama huyu pia anahitaji msaada kutoka kwako. Ni mgeni hapa, amelisikia kongamano hili, lakini pia ameweza kuja mara tu baada ya kukandamiza maji ya Lafatu Jasad ambacho amekishuhudia. Kauli hiyo ameitoa mwenyewe, amevuliwa kitu fulani kutoka kwenye mwili na sasa anaondoka kuelekea nyumbani, mwili wake ukiwa mwepesi. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati. Namuona mamangu yuko hapa naye sijui akiwa ametoka wapi. Bi mkubwa, salamu alaikum.
Alaikum salamu za saa hizi.
Salama tu mama. Jina lako na umetokea wapi?
Mimi nimetoka Malela hii.
Jina lako?
Aisha Abdalla Mkali.
Bi Aisha, huko kwenye kongamano hili toka siku ya Ijumaa mpaka leo ama umeanzia hapa katikati?
Nimeanza Ijumaa mpaka leo na mpaka nimalize kongamano.
Mpaka yani ngadu kwa ngadu, hiyo hatua kwa hatua. Umenufaikaje na kongamano hili la huruma Mwenyezi Mungu?
Naona sijambo kidogo kidogo, maendeleo yanakuwa mazuri.
Ndio. Labda nini ambacho kilikuwa kinakusumbua zaidi mpaka umeamua kuja hapa na sasa?
Kiuno ndio kilikuwa kinanisumbua hicho kwa sana. Lakini kila ninavyotumia dawa na tiba naona afadhali.
Siku ile ya kwanza kulikuwa na maji ambayo mlikuja nao nyinyi wenyewe. Maji yale uliangalia dua ikiwa inaendelea na ukaondoka nayo. Labda kwenye maji uliona chochote ama nyumbani yametokea mabadiliko yote mara tu baada ya siku ile ya kwanza ya kuwa na maji?
Yale sikuona kitu chochote isipokuwa yale mafuta nilivyokuwa nimepakaa na yale kuyaweka kichwani kule nyuma.
Ndio.
Nikawa naona kama watu wanakuja wananitazama, lakini wapo kwa mbali, nipo katika ndoto na waota. Sino hawapo na karibu na mie.
Neno lako kwa Sheikh Sharifu, ungependa umwambie neno gani?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na ampe maisha mema. Yaje mwaka huu na miaka inayofuatia kama uhai upo.
Nikushukuru sana.
Amina.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kwa siku hii ya leo, siku ya saba toka kuanza kwa kongamano letu la huruma ya Mwenyezi Mungu, kongamano ambalo lipo katika viwanja hivi vya Malela mwisho hapa likiendeshwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Lakini pia mwisho wa kongamano hili ndio mwanzo wa maandalizi ya kongamano lijalo. Siku ya kesho, endelea kufuatilia, kutakuwa na dua maalum ya kuwaombea watoto, kuiombea nchi yetu, lakini hata sisi wengine ambao bado tuna mashakili mbalimbali tutafanyiwa dua pamoja katika jukwaa hilo ambalo unaliona liko nyuma yangu. Nikwambie tu, hiyo sio hali yako, huogopi? Hakika umekwamishwa. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi wa haya ni Heri Mpinga Shari, mwenzetu upande wa pili kule kwenye matangazo yuko Director Vasha. Kutokea hapa Malela mwisho, mimi ni Alhabib Mungia, nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Komenti zako tunazifanyia kazi. Maasalam, wabillahi taufik.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.